Ujifunze namna ya kutumia uwezo wako, na usipojifunza hivyo, manake katika malengo yetu sisi haujafanikiwa, manake ndio kama tumekupotezea muda tu. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambao ni maono katika hii taasisi ni kutimiza malengo. Nikizungumzia malengo, nazungumzia hatua ndogo ndogo za kuweza kutimiza jambo kubwa. Hatua ndogo ndogo. Je, unataka kutumia hatua zipi? Is the result of quality and the quantity of the service or product. Ili mtu tuweze kumuita mtu ana thamani, jambo la kwanza kubwa lazima awe na ubora. Watu wote ambao unaita wao ni watu wenye thamani kubwa wana ubora mkubwa ambao unaona kabisa unanitofautisha mimi na wao. Hata ungesema kwamba simama nao au ongea nao, unaanza kusema kuna baadhi ya watu mimi sitaki hata kuongea nao. Siwezi. Kwa nini kinachokwambia siwezi ni nini? Kuna aina ya ubora wako nao ambao unakufanya hata wewe uone siwezi kuzungumza nao, siwezi kukaa nao. Na ndio maana kuna mahali hauendi, unajua ni mahali pa watu fulani. Je, ni kweli? Ni kweli? Kwa nini uendi mahali hapo unapotakiwa kwenda? Unaona, mimi sio bora kiwango hicho. Kwa thamani ni matokeo.